The Mboni Show imedhaminiwa na PSPF.
Okay. Thank you so much, audience. Asante wewe ambaye unaangalia sasa hivi The Mboni Show. Karibu katika The Mboni Show nikiwa na mdhamini wangu ambaye si mwingine bali ni PSPF. PSPF ndo ananifanya nirindime, ananifanya nijidai. Leo nimeamua mimi Simba, eh? I have to admit. Nani Simba humu ndani? Wengi. Simba oye! Oh yeah, mi napenda sana Simba kwa sababu mi naitwa Mboni Masimba na mimi pia ni mshabiki wa Simba Sports Club. Yes. Basi leo nitakuwa na mgeni ambaye tutazungumza naye mambo mawili matatu. Na imani kabisa yule ambaye anaangalia TV sasa hivi akiona tu anatokeza pale atamjua ni nani. Sitaki kumtambulisha. Welcome on set mgeni wangu tafadhali. Karibu mheshimiwa.
Asante, mambo bomba.
Poa, vipi? Umependeza.
Asante.
Kaa basi katikati.
Nikae hivi eh?
Ehe, afu unageuka kwa yes, mpango mzima.
Haya, sawa.
Karibu katika The Mboni Show.
Asante, nashukuru.
Mwambie yule ambaye anakuangalia sasa hivi wewe unaitwa nani na unafanya nini?
Mi naitwa Haji Manara, ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Simba, kwa maana ndio spokesman wa klabu ya Simba.
Okay. Umeona wale Simba wenzangu eh? Leo wanasema mcheza kwao hutunzwa eh? Mimi ni Simba, Simba damu, ndo maana nimepiga kitu changu chekundu kidogo hapa kidogo eh? Yanga vipi? Msinune bwana. Jerry Muro na wewe utakuja muda sio mrefu. Karibu katika The Mboni Show.
Asante.
Hebu mwambie yule ambaye anakuangalia sasa hivi, kwa sababu unajua huwezi kupewa cheo kama hujawa mwanachama, hujawa mshabiki wa Simba. Lini ulianza kuwa mshabiki yule damu wa Simba Sports Club?
Mimi kihistoria nimeanza zamani. Unajua si mpira uko katika damu kwetu. Wazazi wangu walikuwa wacheza mpira, bahati mbaya walichezea Yanga, lakini mimi babu yangu mzaa mama alikuwa mwenyekiti wa Simba wakati Simba ilipokuwa kwenye peak kabisa. Yaani tulipopata mafanikio makubwa zaidi 1974, babu yangu ndio alikuwa mwenyekiti wa Simba.
Okay.
Kwa hiyo utaona anaitwa Hassan Haji.
Nani? Okay.
Na yeye ndo alinilea na bibi yangu alikuwa Simba na wao ndo alinilea. Kwa hiyo unakuwa nyumbani unaanza kupenda Simba, unavalishwa nguo nyekundu na hivi basi.
Kupenda Simba.
Kwa hiyo nimezaliwa Simba, ingawa wazazi wangu walicheza Yanga, so ndio nilipoanza hapo mapenzi yangu ya Simba Sports.
Kulikuwa kuna mtu anaitwa Sunday Manara.
Ndio babangu mzazi.
Okay. Yeah, wale ambao wanafuatilia mpira mtakuwa mnamjua vizuri sana Haji Manara. Kwanza amebarikiwa, anaongea. Sasa leo tumekutana. Sema kwa sababu tuko timu moja, ubishani unakuwa sio, lakini audience. Yanga vipi? Yanga? Yanga zi. Yanga mwandae maswali kwa Haji Manara ambayo yatakuwa barabara. Okay, hebu niambie kazi ya usemaji wa klabu ya soka inahitaji qualifications zozote au inakuwaje?
Yeah, usemaji lazima uwe kwanza mwandishi wa habari. Yaani lazima uwe mwanahabari professional. Kwa hiyo lazima uwe mwanahabari, na kwa Simba kidogo kwa sasa hivi wameenda mbele zaidi. Pamoja na kwamba mimi ni mwanahabari kitaaluma, lakini walitaka msemaji ambaye mapenzi yake kwa Simba wao viongozi hawana mashaka nayo, lakini na yule ambaye anaweza akaielezea brand ya Simba, akaitetea brand ya Simba, lakini akawa yuko tayari kujitoa kwa muda wote wa kazi, kwa sababu tulikuwa na kipindi cha mpito na hawa viongozi ndio kwanza wanaingia mwaka wa pili madarakani.
Okay.
Kwa hiyo walihitaji aina ya mtu ambaye walidhani anaweza akafit kwenye nafasi. Kwa hiyo walinichagua moja kwa moja, Haji, tunaomba tusaidie, basi niko klabu ya Simba.
Okay. Ulijisikiaje kuteuliwa kuwa msemaji wa Simba Sports Club?
Yeah, Simba ni club kubwa, yani unapozungumzia brand za Tanzania kwenye categories zote, yani kwa maana ya makampuni, si taasisi nini, Simba na Yanga ziko ni brand kubwa pengine kuliko makampuni mengi au kuliko taasisi yoyote ile. Kwa hiyo kufanya kazi kwa Simba nilisikia fahari sana na kitu ambacho nakipenda, sio? Na ni dream zangu zilikuwa siku moja niwe kiongozi wa Simba.
Oh, kumbe ilikuwa moja kati ya ndoto zako.
Absolutely. Yes.
Kwa hiyo ndoto zako zimetimia. Safi safi. Haji, hebu tuambie mpira wa Tanzania una nini ambacho sisi tuko nje, yani ambao tuliokuwa tuko nje hautujui, labda wewe unaweza ukatuambia.
Mpira wa Tanzania bado haujakaa katika mstari ulionyoka kusema ukweli.
Okay.
Yaani kuna challenges nyingi sana kwenye football ya Tanzania, hususan kwenye suala la mfumo wenyewe uendeshaji. Tuna lack kwenye mfumo wa uendeshaji wa mpira, lakini hatuna policy nzuri kwenye mpira wenyewe, kwa maana zinazoweza kuleta yani mafanikio. Kwa mfano leo Tanzania pamoja na ukubwa wake kama nchi na population hii, lakini haina chochote cha kujivunia kwenye football ukilinganisha na vinchi vidogo vidogo vya hovyo hovyo tu hivi vimekuwa na mafanikio makubwa. Kwa hiyo tuna lack kwenye uendeshaji, na tatizo lingine kubwa, Watanzania tunaanza kupenda Simba na Yanga kabla ya kuanza kupenda mpira. Unajua, yani sijui unanielewa point yangu.
No.
Yaani mtu unatakiwa kwanza uanze kuupenda mpira, mchezo wenyewe, then ndio upende Simba au Yanga.
Mchezo wenyewe.
Ndio wenzetu kwa Ulaya walivyo au nchi nyingine zilivyo. Sasa sisi ndio maana wakati mwingine utakuta mshabiki ana argue kitu ambacho hakina mbele wala nyuma, kwa sababu yeye anachojua ni Simba, Yanga, swala la mpira, swala lolote haelewi.
Hakina mbele wala nyuma, na wala hakijui.
Kwa hiyo kwanza lazima tuanze kupenda mpira, lakini tuwe na viongozi ambao uelewa wao kwenye mpira hauna mashaka. Yaani lazima uwe na mtu ambaye mpira yani damu yake mpira, anajua mpira, anaongea football, unajua. Lakini tuna tatizo hilo, kwa utakuta tumepoteza hapo, ila naamini kama tutajipanga vizuri, talent zipo lakini hazijaendelezwa. Kwa hiyo tukijipanga vizuri, kuna siku tutafika tu.
Okay. Nakumbuka kama siko sawa utanikosoa. Hapo zamani hakukuwa na msemaji wa club na mambo yalikuwa yako poa na yanaenda vizuri. Sasa kipi kilicholazimisha mpaka leo kuwe kuna msemaji?
Ni policy ya FIFA. FIFA walitoa agizo kwa shirikisho la mpira Tanzania TFF, vilabu vyote vya Premier League viwe na wasemaji, kwa maana waajiriwa, watu wanaosimamia masoko, watu wanaosimamia masuala ya pesa, kwa maana wahasibu wa kuajiriwa, lakini wawe na makatibu wa kuajiriwa, ma CEO wa club. Kwa hiyo ni agizo la FIFA na halina ubaya, mimi nasema halina ubaya kama sisi wasemaji hususan wa vilabu vya Yanga na Simba ambavyo ndio icon ya mpira wa nchi, kama tutajitambua.
Ya mpira wa nchi.
Tuna lack kutojitambua. Wakati mwingine tunadhani usemaji huu kazi yake ni kuropoka tu. Usemaji maana yake ni kutengeneza brand image ya club na kusema yale ambayo mmeamua kwenye club kwamba yatoke. Sasa lakini sasa hivi tena imekuwa na mambo ya ajabu ajabu wakati mwingine kwenye usemaji. Ndio Tanzania yetu hiyo, ndio nchi yetu. Kwa hiyo tunapita humo, tutafika mahali tutakaa vizuri.
Okay. Mifumo ya uendeshaji wa mpira Tanzania, wewe unavyoona kwa upande wako, vipi, inakuridhisha au kuna kitu gani ambacho hakiko sawa unaona labda kikifanywa mambo yanaweza kawa mazuri?
The whole system ya mpira wa Tanzania haiendi sawa. Hatujui tuko wapi. Yaani kuna mahali kama taifa tumekosea. Yaani lazima sasa kama nchi tukae tufanye kitu kinaitwa, let's say, national debate ambayo mnajadiliana wapi tulipokosea, yaani wapi tunatakiwa kwenda. Na national debate hii sio kwa maana nchi nzima tukae kama hivi tulivyokaa, Unaweza tukakaa watu wengine wakakaa na Mboni hapa wakajadiliana wakatengeneza mipango yao, proposal zao, alafu tukakubaliana, tukawa na lugha moja at least kwa majority kwamba sisi kuna mahali tumekosea. Leo ukimuuliza Mtanzania kwa nini hatusongi mbele kwenye mpira, mwingine atakwambia kwa sababu hatuna football academies, mwingine atakwambia kwa sababu hatuna viwanja vya kuchezea, mwingine atakwambia kwa sababu Yanga na Simba zinaharibu mpira, mwingine atakwambia kwa sababu viongozi wote. Yani hatujakubaliana wapi tulipokosea kama taifa. Lazima kwanza tujue tatizo, then ndio tulipatie ufumbuzi. Na hili tusipolifanya tutaendelea kupiga mark time siku zote, kwa sababu hatuzungumzi lugha moja kama nchi. Wenzetu walioendelea kwenye football walikubaliana, sisi kama taifa tumekosea hapa, tunatakiwa tufanye hiki, tufanye hiki, at least kwa majority. Hauwezi kukubaliana wote, lakini at least mwe wengi, alafu mnatengeneza program yenu tena rolling strategic plan, kwa maana ile plan yenyewe ile iwe rolling, si Kiswahili mnasemaje? Mwendelezo, si msehe, yes.
Mwendelezo.
Yani unaelewa, ambayo itakuwa inakwenda sasa, mnakubaliana sasa hapa tuirekebishe, hapa tuifanye hivi. Lakini kama taifa tumepiga, hatuendi mbele, haturudi nyuma, tumestuck kwenye mpira.
Okay. Kwa hiyo wewe sasa unashauri nini au unasemaje serikali ifanye nini ili tuweze na sisi tujivunie, tukae sehemu moja tunasema bwana, kweli sasa hivi mfumo wetu wa uendeshaji wa mpira Tanzania uko poa?
Mwaka 2005 Disemba, wakati Mheshimiwa Jakaya anaingia madarakani, katika hotuba yake ya ufunguzi wa Bunge alilisema hili swala la national debate, lakini alivyolisema, unajua watendaji wetu hawa walitakiwa wao ndo walichukue sasa waanze hiyo program, kwa maana ya wizara na baraza la michezo na FA na nini, lakini kalisema halikuchukuliwa likakaa. Kwa hiyo mimi bado nasema turudi pale pale aliposema Jakaya 2005. Tusipofanya hapo, Mboni, no way, unaendaje? Yaani watu wengi sasa hivi wanapiga hesabu hatuna ndo, yani hiyo kimbilio, hatuna football academies, hatuna maakademi ya mpira. Academy utawekaje wakati watu wenyewe hawachezi mpira? Viwanja vyenyewe viko wapi?
Hawachezi mpira, Viko wapi?
Ratio ya uchezaji wa mpira mchezaji sasa hivi shuleni kwa wiki anza PE labda iko mara mbili na inawezekana half an hour. Kwa hiyo muda wa kucheza hakuna. Utatengenezaje football academies wakati watoto hawachezi mpira? Viwanja hakuna.
Lakini vipaji vipo.
Viko wapi? Open spaces zote zimeuzwa, zimegeuzwa mabaa, yamegeuzwa ma club, watu wamejenga majumba. Utacheza, lazima kwanza mpira uchezwe shule, mashuleni kila zamani sisi shule primary unakwenda kwenye ile, ukiwa wewe mtu wa store au kule store ukenda kuna mipira ya football, kuna mpira ya basket, kuna mipira mpaka sekondari. Sasa hivi hakuna viwanja shule, hakuna shule zenyewe. Shule hiyo hiyo imegeuzwa nasari, shule imejibana, hamna hata sehemu ya kuchezea mtoto. Na watoto wa siku hizi, unajua hii si bahati mbaya, hiki sio kizazi cha mpira, eh? Kwa lazima serikali ichukue hatua. Hiki ni kizazi cha Bongofleva. Yes. Kwa lazima ichukue hatua, lazima ichukue hatua.
Haji, kwa nini unasema hiki ni kizazi cha Bongofleva?
Kila mtu anaimba. Hata sio na kipaji anaimba. Nchi nzima waimbaji siku hizi. Vijana wote wana shake, vijana wote wanaimba tu. Hakuna zamani ukipita huko mitaani kote watu wanacheza mpira. Siku hizi hakuna, watu wanaimba, wanacheza mchezo wa mpira, wanacheza kwenye PlayStation.
Yeah.
Nchi nzima inacheza PlayStation sasa hivi. Sasa mpira lazima ucheze kwanza site, uende ukacheze, ndio tuibue vipaji pale. Kuna mahali nasema kama taifa tumekosea, lazima tukubali kujirudisha nyuma. Tusipoenda tutapiga kelele, Waziri Nape atasema. Mimi Waziri Nape bahati nzuri rafiki yangu, kwa alivyochaguliwa nikamwambia mzee, hapa kuna mahali tumekosea kama taifa. Anzia hapo. Mengine yote wanakuambia hawa watakuwa wanakupoteza tu. Watakwambia sijui hatuna football academies, sijui hatuna nini, hatuna walimu, lazima tujue tumekosea wapi. Hivi Tanzania tumerogwa? Yaani tushindwe na vinchi hivi vya ajabu ajabu. Kongo leo kila kukicha ni vita. Sisi tunaweza tukacheza na Kongo? Sio club zetu. Hiyo timu ya taifa ya Kongo DRC tukicheza nayo mechi kokote pale umetufunga chache tano. Wana vita kila mahali. Nchi ya ajabu inakuwa hii. Sisi professional wetu tunamjivunia Samatta. Anacheza club moja ya Belgium, Genk.
Na ulimwengu pia sio mbaya.
Okay, ulimwengu unacheza Kongo.
Yeah, TP Mazembe.
Sasa hebu wewe Kongo wana wachezaji professional wanaocheza nje Europe.
Hawapungui 100. Why Tanzania? Yes, absolutely. Tena clubs kubwa. Sio kama anacheza Samatta, ni clubs kubwa. Tunashindwaje? Yaani kama taifa hawa majirani zetu tu hapa nazungumzia watu tunaopakana nao, watu ambao wana vita, nchi ambayo haiendi. Sisi kama taifa lilotulia tuna kila kitu. Lazima kuna mahali tumekosea, au vinginevyo tukubali tumerogwa na aloturoga kafa.
Na hatujui hata kaburi lake lilipo.
Yes.
Maana tungelijua tungeenda kuomba po. Umenifurahisha kwa sababu ya nimeona, lakini kuna kama Alikiba. Alikiba ni anacheza, nasikia mpira vizuri sana. Tundaman nasikia anacheza vizuri sana. Kwa hiyo wewe Tundaman, Alikiba mmeacha kucheza football, mmekimbilia kwenye
Tena Ali unajua mimi unajua nimezaliwa Kariakoo na Ali mtoto wa Kariakoo. Kwa hiyo namuona anakuwa yeye mdogo kwangu. Kama angeamua kucheza mpira angekuwa na ustaa ule ule ambao anao kwenye muziki.
Au ungekuwa zaidi.
Au ungekuwa zaidi. Yaani ana kipaji kizuri cha mpira kama alichokuwa nacho kwenye muziki. Lakini sasa ndio mimi nakwambia, mi kiongozi wa club. Yaani wachezaji wenyewe wao wanapenda kuwa wao wachezaji wa sasa hivi wanaona wale kina Alikiba wale yani mastaa zaidi kuliko wao. Yaani unanielewa point yangu?
Nimeshakuelewa.
Yaani wangetamani wao wawe Alikiba au wawe Diamond. Wakati mpira unauza brother. Mpira ndo kila kitu. Yaani unajua, lakini watu hawajitambui, ndio generation kila mtu.
Haji, kama sijaona kila mtu. Naomba niende break nikiwa bado na Haji Manara, msemaji wa Simba Sports Club, msemaji wetu sisi wa Simba. Yanga msinichukie, bado nitamleta Jerry Muro hapa naye tuweze kuzungumza naye, japokuwa naye mtata ndugu yangu. I can't wait to have you here, Jerry Muro. Naomba niende break nikiwa na mdhamini wangu PSPF ambaye ananifanya niweze kuwa na Haji, niweze kuwa na audience, na pia wewe ambaye unaniangalia sasa hivi, kama bado hujajiunga na PSPF, wasiliana nasi. PSPF ndio mpango mzima. Unaweza ukatucheki kwenye namba zetu za simu hizo hapo. Unaweza ukatutumia email ambayo ni info@thembonishow.com. Website yetu ni www.thembonishow.com. YouTube page yetu, YouTube account ni The Mboni Show na Facebook page yetu ni The Mboni Show. Right? Instagram mpango mzima ni The Mboni Show. Break.
Mboni Talk Show. Mboni Talk Show.
Washikaji, kuna mama mmoja mnene kidogo mweupe atakuja hapa. Naomba akija mwambieni anisubiri.
Pale mtoka hapa bi mkubwa John.
Tumetoka hapo Regent Hospitali, kuna vipimo alienda kufanyiwa mama.
Eti Regent Hospitali.
Jamani, kubishana ujue mimi siwezi. Mimi naomba akija mwambieni anisubiri, mimi nakuja.
Unajua John anapenda ujiko John ndugu yangu.
Nyinyi ndio washamba. Sisi tumejiunga na mpango wa uchangiaji wa hiari wa PSPF ambapo hivi sasa tunafaidika na bima ya afya. Mimi natibiwa hospitali yoyote ninayotaka. Ina vituo 6,043 nchi nzima.
Kwa kazi hii acha kutufunga kamba.
Kwani bei basi ni shilingi 76,000 tu na 800 kwa mwaka. Unapata huduma kibao: upasuaji, matibabu ya macho, meno, dawa na magonjwa mengi tu. Unaweza kuingiza wategemezi wako watano, mama, mwenzi wako, watoto wako. Nyinyi tu ndio mmechelewa.
Kwa nini usumbuke pindi familia yako au wewe mwenyewe unapoumwa? Jiunge na PSPF upate bima ya afya, utibiwe popote na muda wowote.
Mboni Talk Show. Mboni Talk Show. Mboni Talk Show.
Asante, nimerudi kutoka break nikiwa na Haji Manara. Bado tunarindima katika The Mboni Show. Raha tupu, unajua mkiwa mmekaa Simba Simba. Mtu anajivunia chake. Kwa nini sijivunie Simba? Ila bwana Simba. Simba bwana, kulikuwa kuna wachezaji zamani. Bado unajua na miss kweli Juma Kaseja. Enzi zile za Juma Kaseja, wakina Amir Maftah, wakina Boban. Where are you Boban? Bado yuko Mbeya City?
Yuko Mbeya City.
Boban. Okay. Haji, kuna kipindi uliripotiwa kuwa ulikuwa unalalamika kuwa kuna vijiupendeleo kwenye TFF. How was it here?
Yeah. Wala sikumung'unya maneno wala sikusema kwa bahati mbaya, yani nalirudia na nitalisema popote. Upendeleo huu ulikuwa kwenye swala la ratiba. Ratiba haikuwa, yani ratiba ilikuwa ina favor baadhi ya clubs.
Walirekebisha, lakini bado kuna sumu fulani ambayo inatokana ama na kutokujua, kwa maana ya kufanya kwa bahati mbaya au wakati mwingine kwa makusudi. Unajua, mimi niliwahi kusema unapokuwa kiongozi lazima uamuzi wako uwe na haki sana. Mimi nilimpenda sana kusema ukweli, na wala sifichi, rais aliyepita wa TFF Leodegar Tenga. Si kwa maana ya Malinzi amefeli, kwa maana direct, inawezekana labda system aliyoitengeneza inamwangusha. Tenga aliachia mamlaka zifanye kazi, ndio maana alikuwa haingii kwenye mizozo inayoendelea hivi sasa ya timu mara kushushwa daraja, rais wa TFF kuhusishwa, si kwenye upendeleo. Juzi juzi hapa kwa mfano, bahati mbaya sisi tulikuwa tunaongoza ligi kwa muda mrefu, alafu Yanga wakaongoza ligi. Wakati tunaingia kuongoza ligi, sikuona rais wa TFF akitweet kusema, akionyesha msimamo wa ligi kwamba Simba sasa anaongoza ligi. Tumeongoza kwa muda mrefu. Tumefungwa na Toto Africa, Yanga alishinda mechi moja akaongoza. Immediately rais wa TFF katweet kuonyesha msimamo wa ligi, Yanga anaongoza. Katika hali ya kawaida sio mbaya rais wa TFF akisema hivi, lakini rais ambaye watu wanakuzungumza kwamba inawezekana hawako sahihi hawa watu, kwamba kama kuna kujiupendeleo, halafu wewe rais wa TFF bahati mbaya ulishawahi kuwa katibu mkuu wa Yanga, ukifanya hivyo vitu unatupa mashaka sisi. Yaani we ni rais wa watu wote kwenye mpira. So nadhani bahati mbaya sana labda huo mfumo unamfanya awe hivyo, kwa sababu rais wa shirikisho la mpira ni mtu mkubwa sana. Kuna vitu vinaweza vikapita, huna haja kutweet, huna haja kusema, ukaacha tu. Rais wa TFF unaongelea policy, sera. Yaani ukisema kitu nchi inastuka. Ukiitisha press conference yako ni umma kama huo. Yaani lazima ile authority ya presidency ionekane 110%. Haiwezekani kuna vitu hivi unahusishwa na mambo ya kijinga haya. Kwa hiyo tulisema hivyo na bado tunashikilia hivyo. Tunaendelea kuangalia na kumonitor kinachoendelea kwenye mpira kwa sababu sisi ni wadau wa mpira, sio?
Okay. Asante kwa kunijibu swali langu vizuri Haji. Uko vizuri, si unajua eh? Uko vizuri mzee mwenzangu, eh? Au kijana?
Ah, mimi kingasti.
Nimeona. Na kama ulijua leo kuna totos nyingi, maana vitu umepiga vya hatari, eh? Uongo jamani? Yaani ukimweka hapa kwa mfano kama wale ambao hamjui mpira, unaweza kujua huyu ndo wale wale wakina Diamond, Alikiba, si ndio? Unaweza kujua mwimbaji tu, eh? Hebu tuambie Haji, utani kama unakumbuka utani wa Simba na Yanga ulianzia wapi?
Kihistoria utani wa Yanga na Simba ulianzia immediately baada ya hizi timu kuanzishwa. Unajua Simba na Yanga kiasili ilikuwa ni timu moja. Ilikuwa ni timu moja. Kukawa na mgawanyiko, wakajitenga. Yanga wakaanzisha timu yao na Sunderland wakati sio Simba wakaanzisha timu yao. Kwa hiyo kwa sababu mnajua mnapokuwa timu moja alafu mkigawanyika automatically mnakuwa na kaji upinzani hivyo. Kwa hiyo kutokea hapo, hiyo ni 1930s huko. Kwa hiyo kutokea hapo ndio ulipoanza. Lakini ule ushabiki hasa na utani wa jadi ulikolea hasa mara baada ya uhuru. Mara baada ya uhuru pale ligi ilipoanzishwa, sasa ushabiki watu wakawa sasa pale ndo ushabiki na utani wa jadi. Na utani hasa ulikuwa mzuri miaka 70 kwa mujibu wa historia. Sisi tulikuwa wadogo hawajazaliwa, lakini ilikuwa ndio kipindi ambacho kuna utani. Unajua zamani mechi ya Yanga na Simba ikichezwa watu walikuwa wanaweka bondi wake zao. Yes, unacheza mechi na mnaweka dau mke kwa mke. Nyumba kwa nyumba, gari kwa gari. Kwa unamtoa mtoto mzuri mmoja unamchukua bana, na watu wanachukua moja kwa moja. Unaolewa kwa sababu ya ushabiki tu Yanga na Simba.
Mtu anachukua mzigo kilaini.
Sasa ndo utani, lakini utani huu uko kila mahali, kila nchi duniani hasa zinazopenda zinazoshughulikia sana mpira zina timu kubwa mbili ambazo zinabeba mashabiki wengi. Nchi nyingi, Egypt kwa mfano wana National na Zamalek, Congo wana Vita na TP Mazembe, Kenya wana Gor Mahia na FC Leopard.
TP Mazembe.
Yani kila nchi sio, yani South Africa wana Orlando Pirates na Kaizer Chiefs.
Oh.
Ila inasemwa katika Afrika nzima utani, yani kwa maana ya mechi kubwa ya watani wa jadi ya kwanza ambayo inabeba msisimko ni Nadi Zamalek ya Misri na Nadi Al Ahly za Misri. Alafu inafuatia Esperance ya Tunisia na Etoile du Sahel. Namba tatu ni Kaizer Chiefs na Orlando Pirates. Namba nne ni Simba na Yanga. Yes, hawa ni watu wa mpira. Super Sports ndo baada ya kufanya research yao.
Okay.
Kwa hiyo ni mechi kubwa hii, ni dabi kubwa zaidi katika Afrika.
Oh, okay. Safi sana. Angalau basi na sisi tuko kwenye zile tano bora.
Katika eneo la utani, sisi katika mambo ya hovyo hovyo hivi
Nambari moko. Nambari uno. Haji, hebu tuambie kitu gani ni tishio katika mpira wa Tanzania, na labda tusipoangalia kwa undani zaidi tunaweza tukaua kabisa mpira wetu.
Tishio la kwanza la mpira wa Tanzania ni kukosekana professionalism katika kila eneo.
Katika kila eneo.
Katika kila eneo hatujali, yani hatuna weledi katika masuala ya mpira, yani kuanzia kwenye utawala, coaches, referees, wachezaji, fans, waandishi wa michezo.
Ukimaanisha?
Yani sisi hatuna professionalism, mambo yetu tunapeleka kinusunusu, yani kila jambo tunafanya nusunusu. Kama refari anakuwa hivi, unaweza ukaamini hii nchi lazima, yani sijui labda Magufuli labda atanisikia. Yani Tanzania leo, yani haki ya Mungu mzee, mimi siku nitakao kukutana naye nitamwambia kabisa,
Mwambie basi Magufuli, unajua anaangalia The Mboni Show. Mpe message katika The Mboni Show, alafu ukipigiwa simu naomba uniambie bwana mheshimiwa kanipigia simu.
yani kwa sababu unajua mi naamini yeye ni mtu wa kuchukua hatua, na watu wa kuchukua hatua, inawezekana sio mshabiki wa mpira, lakini kwa sababu ni mtu wa kuchukua hatua, huyu anaweza akatufikisha mahali.
Mwelezee.
E bwana mzee, yani chukua hatua. Tanzania leo sio swala kwamba hatuna professional wanaocheza Europe. Fikiria yanachezwa mashindano ya vijana, sio yale AFCON yale makubwa ya Afrika, yale ya youth tournaments zile za under 17, sio under 20. Hatupeleki hata waamuzi, yani hawa qualify kuchezesha. Just imagine eneo gani sisi yani tunakosea wapi? Mimi huwa nakaa natamani, yani kuna wakati yani ndo nitafanyaje, ndo taifa langu nimezaliwa hapa, sio? Yani una pa kwenda, sina sehemu nyingine ya kwenda. Yani unaona wenzetu wanajivunia, wanaenda kushangilia nchi zao, hata referees. Leo Tanzania haina kocha yoyote wa Tanzania, Mtanzania anayefundisha nje ya nchi, hata mmoja, nchi nzima. Marefari wetu hawachezeshi, professional wetu mmoja. Ligi yetu, maana ligi ya Tanzania ndo ligi iliyobadilishwa ratiba mara nyingi kuliko ligi yoyote katika kipindi cha miaka 10 iliyokwisha duniani. Nimefanya research. Waingereza wanasema no research, no data, you have no right to speak. Hujafanya utafiti, huna takwimu, wakwambia funga mdomo wako. Nimefanya research ya kutosha. Ndio ligi iliyobadilishwa ratiba mara nyingi kuliko ligi yoyote duniani katika kipindi cha miaka 10 nyuma. Alafu watu wanakaa wanasema Haji analalamika tu, Haji analalamika. Hapana, mimi nalalamika kwa data. Siongee vitu kutoka yani vya porojo. Ligi, yani kesho mtu, yani leo anaweza kaamka kiongozi wa TFF au bodi ya ligi akaamua tu kubadilisha ratiba. Ligi imebadilishwa ratiba toka ile siku ilipotangazwa. Ligi ilikuwa ianze mwezi wa 8. Basi ile mwezi wa 8 kabla haijaanza ligi imebadilishwa, sema timu ya taifa iende Uturuki. Hakuna nchi duniani inabadilisha ratiba ya ligi kwa sababu timu ya taifa inaenda kuweka camp Uturuki mwezi mzima. Wachezaji ni mali ya vilabu, ndio wanaowalipa mishahara.
Wanalipa mishahara.
Hey, yes. Hii nchi bwana, katika eneo hili huyu mzee Magufuli, yani majipu hayako kule tu. Huku kwa sisi wapenzi wa mpira, huku hakuna majipu, huku kuna matoke.
Kwa hiyo ushamtumia message president au unataka kumtumia tena president?
Nishamtumia na mimi iko siku yani hii akiona kwenye TV safi sana, lakini naamini iko siku nitakutana naye nitamwambia. Mimi sina kilio kingine. Mimi ujue maisha yangu ni mpira, nazungumza mpira, nazungumza football. Mimi wazimu wangu ni football, nataka mpira uendelee, nataka nchi iende. Sio kwa maana Simba tu iende, lakini na nchi isogee. Kwa hiyo mimi siku nikipata audience nitamwambia tu mzee bana, shughulikia huko. Nimeandika mimi, nimeandika document mwaka 2011 nilipeleka baraza la michezo, sikuzungumzia mpira. Nikakaa nikasema niandike kitu kuhusu mpira. Mimi napenda kuandika. Nikaandika mdude kama nimejipinda. Hakuna watu nadhani walichukua kaitia kwenye dustbin. Kwanza Tanzania ukisema sana unaonekana wewe unajua, yaani unaonekana mtu kama yani lazima uwe bwege hivi. Sasa mimi sitaacha kusema. Kwa sababu mimi ujue nimekula mpira, nimezaliwa kwenye mpira, nimesomeshwa na mpira. Yaani unajua naishi sasa hivi kwa mpira. Sasa utanieleza nini kwenye mpira?
Kwa mpira. Okay. Na hiyo ratiba inavyobadilishwa inakuwa ni nini? Kunakuwa kuna acha, yani kuna proper emergence au kuna umuhimu wa kubadilisha hizo ratiba au watu wanafanya hivyo kwa sababu kuna vitu labda wanapata wakiwa wanafanya maslahi ya watu.
Maslahi tu ya kuzitaka kuzifavor timu fulani, nothing else. Hamna kitu. Haiwezekani.
Kwa hiyo hayo maslahi yanaenda kwa viongozi.
Clubs nyingine zinatakiwa zibebwe ili mambo yaende. Yaani unajua mnatengeneza ratiba hivi, mnaangalia vilabu fulani. Hakuna. Leo ligi kuna baadhi ya timu mechi za mwisho zinataka kushuka daraja, wengine wamebakiza mechi mbili, wengine tatu, wengine tano, wengine sita. Haiwezekani. Angalia ratiba ya ligi zote sasa hivi duniani. Huko Barcelona, si wapi, England, German, Congo, nchi zote duniani mnapofika katika raundi kama hizi lazima kuwe na usawa uliopitiliza ili ipatikane fair competition. Bingwa apatikane kihalali, anayeshuka ashuke kihalali.
Ashuke kihalali.
Afu mnalaumu, mnaenda kuwafungia watu, mnasema mapanga matokeo. Mnatengeneza mazingira yenyewe ya kupangisha watu matokeo. Indirect. Wanatengeneza mazingira. Nikuchekeshe, juzi nilikuwa nasoma kuna mwamuzi kafungiwa wa mpira.
Wapi?
Amefungiwa sio miaka 10, sio maisha nadhani, amefungiwa maisha, sorry. Na kapigwa faini kubwa.
Wapi?
Kiongozi wa kamati hapa Tanzania, kiongozi wa kamati iliyomfungia huyo, kamati ya nidhamu ya TFF, baadaye akasema tulikosea kumfungia, tulikosea jina, sio huyo aliyopaswa kufungiwa. Hivi unaweza ukamfungia mtu maisha ukakosea, yani hukumu.
Ukakosea.
Hivi jaji akitoa hukumu akufungiwe maisha akatoe sio mwenye ile kosa, utajisikiaje? Hivi unaweza ukakosea kwenye hukumu? Yaani hapa pale pale aliposema amekosea na yeye atakiwa jiuzulu. Pale immediately unawezaje kukosea hukumu?
Kukosea hukumu.
Yaani mambo ya nchi yani ni ajabu. Magufuli njoo huku tumbua mitoki.
Jamani, mitoki.
Mboni Talk Show. Mboni Talk Show.
Washikaji, kuna mama moja mnene kidogo mweupe atakuja hapa.
Eh. Eh.
Naomba akija mwambieni anisubiri.
Pale motoka hapa bi mkubwa John.
Tumetoka hapo Regent Hospitali, kuna vipimo alienda kufanyiwa mama.
Eti Regency hospitali.
Jamani, kubishana ujue mimi siwezi. Mimi naomba akija mwambieni anisubiri, mimi nakuja.
Unajua Joni anapenda ujiko Joni ndugu yangu.
Nyinyi ndio washamba. Sisi tumejiunga na mpango wa uchangiaji wa hiari wa PSPF ambapo hivi sasa tunafaidika na bima ya afya. Mimi natibiwa hospitali yoyote ninayotaka. Ina vituo 6,043 nchi nzima.
Kwa kazi hii acha kutufunga kamba.
Kwani bei basi ni shilingi 76,000 tu na 800 kwa mwaka. Unapata huduma kibao: upasuaji, matibabu ya macho, meno, dawa na magonjwa mengi tu. Unaweza kuingiza wategemezi wako watano, mama, mwenzi wako, watoto wako. Nyinyi tu ndio mmechelewa.
Kwa nini usumbuke pindi familia yako au wewe mwenyewe unapoumwa? Jiunge na PSPF upate bima ya afya, utibiwe popote na muda wowote.
Mboni Talk Show. Mboni Talk Show. Mboni Talk Show.
Okay.
Mboni Talk Show.
Tumerudi wazee wa mitoki.
Mboni Talk Show.
Nishapata msemo mpya.
Mboni Talk Show.
Wewe shauri yako. Full mitoki hapa. Ehe. Tumerudi kutoka break nikiwa na Haji Manara, msemaji wa Simba Sports Club. Yes, huyu Tunakutana sehemu zetu wenyewe, eh? Mzee wa kijiwe, eh? Kijana mwenzangu anajiita mimi mzee wa pale kijiweni. Itabidi baadaye tuwape shout out wazee wa kijiwe chetu kile cha KT, eh? Nimewamisi. Haji, kwa hiyo tuseme kwa kiasi fulani viongozi wa mpira hapa Tanzania ndio kama chachu fulani ya kuporomosha mpira wa Tanzania.
Unajua mimi nalilia na mfumo. Unajua viongozi tupo, watakuja wengine kama, yani tutaendelea kulia na viongozi wa mpira kila siku. Lakini kosa tunaofanya viongozi wa mpira ni kutobadilisha mfumo wenyewe tu.
Okay.
Kwa sababu hata akija malaika kwa mfumo huu hawezi kuongoza. Hata akija coach Alex Ferguson au Mourinho kwa mpira huu hawezi kufundisha vizuri.
Umenitajia Mourinho ni roho yangu.
Yaani hata akija Pierluigi Collina kwa mfumo huu hawezi kuwa mwamuzi bora.
Okay.
Hata Lionel Messi akija kucheza Yanga na Simba hawezi kuwa na performance anayoifanya leo. Kwa hiyo tuna lack kwenye mfumo wenyewe. Lazima tubadilishe the whole system, lazima tupate mahali pa kuanzia.
Okay.
Vinginevyo
Okay, na kama nyinyi viongozi hamjafikiria labda kukutana kwa pamoja viongozi wa klabu zote ili muweze kukaa na mkajua mnaweza vipi kusort it out ili muweze kuja na mfumo mzuri, mbadilishe hivi ili basi mambo kidogo yaende, hata kama mnaenda kumuona rais, lakini nyinyi wenyewe mshajua kitu gani ambacho mmeanza. Kwa hiyo rais akienda yeye ni kusema tu A B C Z.
Kwa nature ya Uafrika, kwa maana ya nchi za Afrika, hakuna na hii narudia ili liwe sababu nilisema mahali wakubwa fulani wakalalamika lalamika hivi, wakubwa wa serikali, hakuna mahali kokote Afrika nchi imeendelea kwenye mpira bila mkono mkubwa wa serikali. Hakuna, hakuna. Sisi tuko tofauti na Europe uendeshaji wake wa mpira.
Oh.
Unaona haya mataifa yanayoendelea haya tunasema Kongo, yule tulikuwa tunamuona dikteta Mobutu amefanya investment kubwa sana kwenye mpira.
Kwenye mpira.
Yes, kwenye michezo.
Okay.
Zambia wakati ilipokuwa iko juu, ile timu ya taifa ni mali ya Rais Kenneth Kaunda, ilikuwa inaitwa KK11. Angalia leo Paul Kagame anavyofanya investment kubwa kwenye mpira.
Kwenye mpira.
Rwanda miaka 20 nyuma walikuwa na vita ambavyo ni vya hovyo kuliko vita vyote vilivyopiganiwa duniani. Lakini leo Rwanda juzi wameandaa youth tournament ya Afrika.
Ya Afrika.
Wanakaribia kuandaa AFCON. Wana ligi ambayo inaendeshwa katika mfumo unaoeleweka. Angalia kila taifa. Kenya wakati walipokuwa on fire kwenye football, kwenye athletics, kwenye ngumi, kwenye nini, Moi alikuwa amefanya investment kubwa sana kwenye mpira, Rais Moi. Kila nchi, kila nchi. Sasa sisi kwa jinsi ilivyo ni lazima serikali kwa maana rais na baraza lake na serikali yake iamue kuwasukuma watu wa TFF, itusukume na sisi, itengeneze mfumo ambao, kwa sababu huu mfumo ni wote kwa ushirikiano, serikali peke yake na wadau na TFF. Na leo mbona ninazungumzia hapa neno moja tu la mpira, hatuzungumzii michezo mingine iliyokufa. Huo mpira angalau umestack.
Umestaafu.
Kuna michezo imekufa ambayo ndio ilikuwa ndio ninayotutangaza kama taifa. Riadha. Kuna watu hapa kama Philbert Bayi ana world records ya mita 3000 haijavunjwa kwa miaka ilikaa kama 30.
Philbert Bayi.
Kuna mtu mkimbiaji wa mbio za marathon kama Juma Ikangaa ameshinda, yani ile kwa ule upepo unamuogopa yeye namna anavyokimbia. Naenda kwenye ngumi tuko na watu kama kina Titus Simba wameshinda ma gold medals. Kuna kina Kinyogoli, yote imekufa. Yaani Tanzania mimi nadhani labda sisi tuanzishe mchezo wetu au tuamue kwa sisi kucheza rede. Sasa haiwezekani. Yaani haiwezekani kama, yaani mtu unajisikiaje yani ukiona kwenye TV vile nchi nyingine pale wanakimbia, wanacheza ngumi, wanaenda kucheza sijui mashindano ya juzi nilikuwa naona timu ya taifa sio ya tennis sio ya mchezo gani inakwenda kwa basi Namibia, timu ya taifa ya nchi. Hebu ifikirie Namibia hapa kwa basi.
Unaenda kutegemea nini? Waenda kushiriki mashindano sio Afrika. Kwa hiyo sisi hatuko serious. Hatuko serious na hatuwezi kama tabaki hivi. Kwanza tunaitia aibu nchi. Yaani Tanzania ikienda huko haithaminiki, haiheshimiki. Kabisa hatuheshimiki. Mwaka jana nilikuwa kwenye mashindano ya COSAFA South Africa pale. Watanzania wanatoka katika miji tofauti tofauti wote wakaja pale kutoka town kutoka Johannesburg.
Support.
Unajua Tanzania wengi South Africa. Na Tanzania wanaheshimiwa sana South Africa kwa sababu ya mambo ambayo tuliwafanyia sisi South Africa na Mwalimu Nyerere, na aibu unaipata pale ulipokuwa. Yaani watu wale wa South Africa wanatusupport, lakini wanasema sasa ni hata tukiwa support. Na kweli raundi ya kwanza tu pigwe tatu, unafungwa na kinchi kama Lesotho. Ujue Lesotho chakula chao kikuu unakijua? Nchi nzima wanakula miogo. Yaani hakuna kitu. Zao la biashara, si kuna nchi imetufunga hapa, sitaki kuitaja. Nchi imetufunga zao kuu la biashara ni bange. Ndio wanachotegemea kuuza nje. Wametupiga tatu pale. Yaani hiyo nchi ukubwa wake sawa sawa na yani kutoka Morocco hapa Morocco mpaka ukifika Buguruni mwisho nchi nzima. Mnafungwaje sisi? Sasa sisi nadhani tuna mahali kama taifa tumekosea, kwa hiyo hilo ndo neno langu. Mimi Mboni nitasema kuna mahali kama nchi tumekosea. Lishike hili neno. Kama tusipochukua hatua tutakuwa tunafanya vipindi hivi leo, kesho tutaenda kuzungumza huko. Never on earth. Mimi natofautiana mawazo na watu wengi sana kwenye eneo hili. Wengi wanasema football academies, wengi hatuna makocha. Mimi nasema lazima tutafute sababu chini. National debate ndio tuanzie.
Okay. Yeah, nadhani wahusika watakuwa wamekupata barabara, hata kama hawatokupata wewe, lakini watapata ujumbe definitely, kwa sababu siku zote kile ambacho kinasemwa kama wewe umetilia msisitizo, na imani kabisa kina spread kwa haraka zaidi kuliko ukikaa hapo kusema mimi naipenda Simba, sijui Simba nini na nini. Kwa hiyo let's hope for the best. Turudi kwenye upande wa Simba. Ehe. Hebu niambie basi besti, hela vipi, pesa zile za Okwi mshalipwa?
Pesa za Okwi bado.
Eh. Mikakati ya kuzipata si pesa zetu zile.
As soon as possible zitakuja. Zitakapokuja tutasema. Yaani muda wowote kwanza sasa hivi zitakuja, lakini bado hazijaja.
Oh. Afu hebu niulize swali la uzushi. Kwa mfano zile hela zile za Okwi zikija, yani zinaenda kwenye klabu tu moja kwa moja au kuna mtu maalum ndio mnapewa, mnazifanyia nini au
Zile pesa zikishaingia, tushakubaliana, tushafanya maamuzi. Hazitakwenda sehemu yoyote zaidi ya kwenda kutengeneza uwanja wetu wa Bunju. Dola 300,000 ni zaidi ya milioni 600. Unaweza ukatengeneza pitch. Kwanza tunataka kuanzia na pitch ya kufanya mazoezi. Unajua sisi kwa siku, kwa session moja, tukifanya asubuhi tu mazoezi, tunakodisha uwanja 350,000. Sio Simba peke yake, hata Yanga. Kwa siku hii kiwanja kizuri cha kuchezea kwa Boko, 350,000 kwa session moja. Kwa hiyo mkicheza asubuhi na jioni 700,000. Sasa fikiria kwa mwezi, kwa siku 10, maana yake unazungumzia milioni 7. Kwa mwezi ni 21 million.
That's a lot.
Kwa mwaka unazungumzia labda 250 and something. Wakati thamani ya kutengeneza hiyo pitch yetu ambayo itakuwa yetu haitazidi hiyo hela. Kwa hiyo tumeamua kwanza tuanzie pitch, then tutengeneze, tuzungushie uwanja, alafu tuanze na msingi wa hostel. Tutaanza yani next season Simba itakuwa kwenye uwanja wake wa mazoezi.
Let's hope for the best. Simba oye! Simba mambo safi eh? Anasikia raje. Haji, ili Simba isimame vizuri, namhitaji mtu tu, namuhitaji maana nikisema mnamuhitaji na kuwa nishajitoa na mimi Simba damu. Narudia tena, ili Simba isimame vizuri tunamhitaji mchezaji kama nani?
Quality players. Tunahitaji mchezaji kwanza anayejitambua, anayejua value ya Simba. Mchezaji mwenye uwezo lakini anayejua value ya Simba. Tuna lack kwenye hilo.
Mi kama nilivyokuambia Mboni, mi napenda kufanya tafiti. Nilikwenda mwaka mmoja Egypt. Nikaenda kutembelea National Ahly. National Ahly wana vikombe zaidi ya 100 wameshinda katika maisha yao ya mpira, mashindano tofauti tofauti. Wanasema sasa unakwenda kule unapewa maelezo club ilivyo, uwanja wa mazoezi na nini. Anakuambia sisi mchezaji tukimsajili kwanza tunamleta home library ya club. Tunamuonyesha hizi trophies hizi. Aione value ya kuchezea hii club. Alafu tunaonyesha wale ma legends wa club walivyo. Ukiona mwa picha mwa wachezaji wa zamani kina Majid Abdul Ghani, kina Mohamed Al Khatib Bibo. Hawa lazima uwe mtu ambaye ule mpira unaozungumza, yani unajua kuna mtu hapo ukimuuliza hilo swali hawezi kujua mpaka afe. Kina Thabit Al-Batal, kina Ahmed Shuba, kina Rabi Yasin, yani wale ma legends unaona mule na makombe. Kwa hiyo mchezaji akichezea ile timu unaona thamani yake. Tunahitaji wachezaji wa aina hiyo. Tuna lack wachezaji ambao wanajua value. Simba brother na Yanga ni kubwa. Yaani ukienda kwa mfano mimi siku hizi, yani natembea hivi na gari. Sometimes binadamu anaweza kufanya makosa ya traffic, si ndio? Wakati mwingine mpaka unajisikia vibaya. Traffic anakuja akikuona, Manara vipi bwana? Yaani wewe umekosea afu yeye ndo anataka. Au mwingine anaomba bwana nipige picha. Unadhani kwa nini anataka? Sio kwa sababu Haji. Kwa sababu ni Simba.
Star wa Simba.
Ni Simba pale mtu anataka thamani yake ni Simba. Unakwenda huko mikoani kwa mfano wakati mwingine nasafiri na basi la timu. Unakwenda labda mnaenda mikoani huko. Mnasimamishwa na traffic. Anataka kupiga picha tu mule. Sio kwamba kasimamisha amefanya kosa lolote. Yes. Wanapata wazimu watu na hizi timu. Unaona, unajua mtu hawezi kufanya kuvua shati lake kutoka uwanja wa Taifa mpaka Lumumba au si mpaka pale Kinondoni Biafra kwa sababu ya mambo ya siasa. Ashangilie si CCM imeshinda au Chadema imeshinda au CUF. Lakini Simba na Yanga mtu anavua shati kutoka uwanja wa Taifa, hoi, hoi. Toka Taifa mpaka timu ya
Ila bana kiukweli kabisa mimi nauaga nasikia raha sana nikisikia Simba na Yanga wanacheza. Yaani unajua kiukweli yani ni timu ambazo yani kwanza utasikia yani utajua tu leo Simba Yanga.
Yes, absolutely.
Yeah, kweli yani inabidi tuwe proud of na timu zetu. Kiukweli kabisa.
Ni timu ambazo zinasimamia. Mimi naambia hakuna kitu maarufu. Hivyo nitafutie kitu gani maarufu zaidi ya Simba na Yanga Tanzania? Labda Mount Kilimanjaro, labda. Labda ndio inaizidi Simba na Yanga. Yaani hakuna mtu ambaye hajawahi kusikia kitu Simba au Yanga. Wala yani haijawahi kusikia hakuna. Hata akiwa kijijini huko wapi anasikiliza. Kwa hiyo ni brand kubwa zaidi Tanzania.
Okay. Hebu tuna na muda nataka niwape audience wapate kukuuliza maswali. Hebu tuambie na umwambie yule ambaye anaangalia sasa hivi The Mboni Show. Tuelezee mafanikio yale mazuri ambayo sisi kama club ya Simba tumeyapata.
Simba ndio club bora kuliko klabu yoyote nchini. Club bora inapimwa kutokana na mafanikio yake kama ulivyosema. Na club bora inabeba sura ya nchi. Simba ndo klabu ya kwanza kupanda ndege.
Yeah.
Hizo dondoo tu. Ya kwanza kuvaa jezi. Ya kwanza kuvaa viatu. Klabu ndo klabu pekee iliyowahi kucheza nusu finali klabu bingwa Afrika. Pekee. Only one. Pekee iliyowahi kucheza finali ya CAF. Pekee. Only one. Lakini ndio bingwa wa kihistoria wa Afrika Mashariki na Kati. Tumechukua ubingwa mara nyingi kuliko klabu yoyote East and Central. East and Central Africa nzima sisi tumechukua mara 7. Only one. Kwa hiyo kuna watu wanajiita wao wa kimataifa, hizi data hizi nataka mtu aje kuzijibu. Ndio club pekee. Lakini ukiacha hivyo, wenzetu juzi wameenda wamefungwa na Waarabu. Umeona kwenye magazeti wanasema wameenda kupokelewa kwa kufungwa na Waarabu. Hawajawahi kuwatoa timu ya Kiarabu.
Simba ishaitoa ile National Ahli, ishaifunga National Ahli, ishaifunga Zamalek, ishaifunga Arab Contractors, ishaifunga Ismailia. Hizi ndo club kubwa za Egypt, ishaifunga Mehala El Kubra. Hizi ndo kubwa zote tushaikuwafunga. Yanga hajawahi kuitoa hata timu moja.
Naomba niende break, nikirudi naendelea na Haji pamoja na audience.
Ili nataka baadaye tuliweke vizuri ile.
Mboni Talk Show. Mboni Talk Show.
Washikaji, kuna mama moja mnene kidogo mweupe atakuja hapa.
Yeah.
Naomba akija mwambieni anisubiri.
Pale moto kabla bi mkubwa John.
Tumetoka hapo Regent Hospitali, kuna vipimo alienda kufanyiwa mama.
Eti Regency hospitali.
Jamani, kubishana ujue mimi siwezi. Mimi naomba akija mwambieni anisubiri, mimi nakuja.
Unajua John anapenda ujiko John, ndugu yangu.
Nyinyi ndio washamba. Sisi tumejiunga na mpango wa uchangiaji wa hiari wa PSPF ambapo hivi sasa tunafaidika na bima ya afya. Mimi natibiwa hospitali yoyote ninayotaka. Ina vituo 6,043 nchi nzima.
Kwa kazi hii acha kutufunga kamba.
Kwani bei basi ni shilingi 76,000 tu na 800 kwa mwaka. Unapata huduma kibao: upasuaji, matibabu ya macho, meno, dawa na magonjwa mengi tu. Unaweza kuingiza tegemezi wako watano, mama, mwenzi wako, watoto wako. Nyinyi tu ndio mmechelewa.
Kwa nini usumbuke pindi familia yako au wewe mwenyewe unapoumwa? Jiunge na PSPF upate bima ya afya, utibiwe popote na muda wowote.
Mboni Talk Show. Mboni Talk Show. Mboni Talk Show.
Yes, tumerudi bana. Haji nimemkatisha kidogo, msije mkasema ah, mbona nini na nini. Wanataka kuendelea kidogo.
Yes, ili lazima kwa sababu hili ni jambo la records na watu lazima wazitambue hizi records. Nilikuwa nazungumzia klabu iliyochukua ubingwa wa Eastern Central mara nyingi. Lakini ndio klabu ambayo imezitoa timu kubwa zote za mataifa ya Kiarabu. Kuanzia Misri, kuanzia Morocco, kuanzia Algeria. Yaani unajua hiyo. Kwa hiyo sisi tuna, yaani unapozungumzia timu ambayo yenye mafanikio zaidi. Ndio maana kwenye CAF ranking, CAF Clubs ranking, Simba pamoja na kwamba hatujashiriki mashindano haya ya kimataifa kwa miaka mitatu minne, ambayo jambo linatukwaza sana, lakini kwenye CAF Clubs ranking sisi tupo juu ya Yanga kwa mbali tena. Kwa sababu gani?
Okay.
Kwa sababu ya records zetu. Kwa hiyo Simba ndio timu bora ya muda wote Tanzania.
Okay.
Alafu ndio klabu ambayo tuko mjini. Sisi hatukai kwenye mavyura mavyura, sisi tuko downtown, sio?
Watu woyo. Haji, hebu niambie upinzani unauonaje kati ya Simba na Yanga kwa sasa hivi? Naona sasa hivi nimefurahi kwa sababu kuna vijana ambao they talk. Yaani kuna vijana ambao ukija Yanga kakaangu Jerry Muro yuko vizuri. Yaani Jerry, si unajua mimi nakuadmire, yaani wewe kakaangu big time. Sababu we Yanga mi Simba, lakini tukija huku tuko poa. Na ukija huku kwenye Simba kuna Haji Manara ambaye ndiye anaongea. Kwa hiyo naona na nilitamani sana niwaweke nyinyi watu wawili, lakini kwa sababu ambazo Haji ulikataa ujue. Kwa nini ulikataa?
Kabisa. Ya, unajua kwa sababu gani? Mimi unaona mimi nazungumzia football zaidi.
Yeah.
Yaani mimi nakupa nafasi hiyo. Tena ukitaka kupatia kabla kipindi hiki akijatoka, ili manake asije akasikia hii, yani amwite kabla kipindi akijatoka kama atazungumza football hii. Na waite hawa fans hawa waliokuwepo, kama utasikia mazungumzo ya football. Na tumezungumzia hapa policy, tumezungumzia namna ya kuendeleza mpira, tumezungumzia kitu kwa maana ya utaifa.
Yeah.
Mwenzangu anazungumzia kila kukicha matusi, karaa, kashfa. Mimi naweza nikachomeka tu kidogo kama hiyo kusema habari ya vyura. Unaweza, lakini sio kwamba ndio lugha zangu. Mimi nazungumza football.
Kwanza umeongea sana mambo ya mpira. Wewe, hebu niambie jezi namba ngapi unavaa mgongoni?
Mimi nilivyokuwa, unajua mimi zamani nilikuwa nampenda sana marehemu Gagarino. Kwa hiyo Gaga alikuwa anavaa namba 3.
Gagarino.
Kwa hiyo mimi navaa namba 3, ndo namba nilokuwa naipenda.
Okay. Okay. Kwa hiyo ukiwa unacheza mpira wewe ni namba 3.
Navaa namba 3.
Namba 3 anakuwa ni nani yule? Ni beki.
Namba 3 jezi beki, lakini mimi sichezi namba 3.
Ehe.
Nacheza namba za katikati.
Okay.
Lakini navaa kwa heshima yake marehemu Hamis Gaga, yes.
Ya Gagarin. Oh, okay. Kwa hiyo mimi napenda mimi huwa najiita mwenye striker. Yeah, si unajua?
Navaa namba 9, namba 9.
Mimi si unajua mi striker.
Ma striker lazima avae namba 9.
Of course, striker ndo lazima uvae namba 9, striker utavaa namba 3, eh?
Haiwezekani.
Ah, Jamani, jamani, naomba audience maswali kwa Haji Manara.
Yes, asante sana. Kwa jina naitwa Small Raymond, ni lecturer katika chuo cha RH Training College. Nina maswali mawili. Swali la kwanza, kwa nini timu zetu za Simba na Yanga, timu moja ikifungwa mara mbili mnamfukuza kocha? Je, tatizo kocha ndo anakuwa amekula rushwa au inakuwaje? Swali la pili, kwa nini wachezaji wa zamani kama ninyi mlikuwa na moral, mlifanya vitu vikubwa sana kuliko wachezaji ambao tunao sasa hivi?
Kwanza ni hilo la pili niseme kwamba usichanganye. Mimi baba yangu ndio alikuwa mchezaji mkubwa wa zamani. Mimi mpira nimecheza katika level kama ambazo watu wengine wamecheza, school level na mtaani huko clubs na nini, mchangani huko.
Mchangani.
Baba yangu alicheza mpira huko Europe wapi, kwa hiyo yeye ndo alicheza huko. Sisi tunacheza mdomoni, wewe tunacheza mdomoni. Hilo la kusema kufukuza, sisi tumefungwa mechi mbili na Yanga, lakini kocha hajamfukuza. Hata kocha wetu wa mwisho Darren Kerr hatukumfukuza kwa sababu tulifungwa na Yanga. Baada ya results za Kombe la Mapinduzi na matatizo yalikuwa kwenye timu. Kwa hiyo hatukumfukuza kocha kwa sababu ya kufungwa na Yanga. Simba tushavuka huko kumfukuza kocha kwa sababu ya kufungwa na Yanga. Siku nyingi tushavuka. Wenzetu ndio tushamfukuzisha Maximo, si yule kuna mzungu mmoja alikuja sio anaitwa nani. Kwa hiyo sisi tushavuka huko. Sisi tunayo hiyo tolerance ya kuvumilia kufungwa. Kwa sababu kwenye mpira lazima ukubali. Ndio nilisema tuna luck kwamba tunaanza kupenda Simba na Yanga kabla ya kupenda mpira. Huwezi kumfunga Yanga kila siku, wala Yanga hawezi kutufunga sisi kila siku. Mpira lazima mfungane. Na ndio ushabiki ulivyo. Kwa sisi tunalijua hilo. Sisi tuna mikakati mingine zaidi ya hivyo. Kwa hiyo ni jambo ambalo linatokana na kutokuwa weledi tu. Huwezi kumfukuza mtu kwa sababu Barcelona ndio club bora hivi sasa duniani kwa categories zote, hata masuala ya pekee. Ukienda uwanjani wana Messi, wana Suarez, wana Neymar. Messi ni mchezaji bora wa dunia mara 5. Mwaka huu amechukua tena mwaka jana. Namba 3 ni Neymar, namba 5 ni Suarez. Wamefungwa juzi mechi 3 mfululizo. Mechi 3. Tena na timu za kawaida tu, Rayo Vallecano, Valencia, afadhali Atletico Madrid. Sasa itakuwaje timu isifungwe duniani? Timu isiyofungwa duniani labda mchezo gani? Labda Rede hamna kufungana eh? Yaani kila timu lazima ifungwe. Kwa hiyo sisi hilo halitupi tabu. Tumejipanga. Na ukiona watu wanafanya hivyo ni kwa sababu ya kukosa, ndio nililosema professionalism.
Asante. Kwa jina naitwa Justin Saidi, natokea chuo cha RH Training College kilichopo Mabibo. Naomba kuuliza swali kama ifuatavyo. Nini chanzo cha kugawanyika kwa vilabu vya Simba na Yanga?
Unajua miaka ile unayozungumzia 1930s, yani kulikuwa na kasumba, yani baada ya ile timu kuwa moja kukaletwa ubaguzi fulani, sisi wa Afrika, sisi Waarabu, unajua eh? Kwa hiyo kukawa na hali fulani kwa watu wakajitenga tenga, watu fulani kusema sisi wa Afrika zaidi tutaanzisha Yanga Afrika, unaelewa? Ndio chanzo cha migogoro ambayo kusema kweli tuliikuta kwenye vitabu vya historia. Ndio sababu hasa ya Simba na Yanga ni kulikuwa na dhana fulani ya kijiubaguzi hivi, lakini naye Mungu alileta kheri yake. Sasa fikiria Simba na Yanga ingekuwa timu moja leo ingekuwaje? Kwa hiyo nadhani Mungu alileta shani zake.
Kwa jina naitwa Frank Edward Mahuve. Natoka Njueni Institute of Hotel and Tourism Management. Swali langu ni hili. Kwa nini timu ya taifa inaundwa na wachezaji wengi wa Simba na Yanga? Na ni sababu zipi au vigezo vipi ambavyo vinamfanya mchezaji kucheza timu ya taifa?
Unajua Simba na Yanga ndio clubs kubwa, ingawa haipendezi wala sio sahihi kwa Simba na Yanga tu peke yake ndio zitoe wachezaji wa timu ya taifa. Yani timu ya taifa ni ya watu wote, ya watu wote. Yani sio lazima. Kwa mfano kulikuwa na wakati Pan Africa wakati ipo ilikuwa wachezaji timu ya taifa kuanzia namba 1 mpaka namba 11 pani kasoro mchezaji mmoja tu. Timu nzima Pan Africa. Pamba ya Mwanza ilikuwa na wachezaji karibu 8 timu ya taifa. Kwa hiyo hiyo inatokana na Kipindi ambapo timu zina ubora. Kwa mfano timu ya taifa sasa hivi wachezaji wengi ni wa Azam kuliko wa Simba na Yanga. Azam ndio inaongoza kwa wachezaji wengi timu ya taifa. Na vigezo vya mtu kucheza timu ya taifa anakuwa navyo mwenyewe coach. Yeye coach ndo anajua wachezaji gani anawafaa, kwa sababu anataka kutumia mfumo gani kwenye timu ya taifa. Mfumo ama unafata wachezaji au wachezaji wanaofuata mfumo. Kwenye timu ya taifa mara nyingi mfumo unafuata wachezaji. Kwa hiyo kocha ana plan kwa mimi naenda kucheza na Ghana, nitatumia mfumo fulani, wachezaji wanaofit kwenye mfumo huu lazima wawe na vigezo hivi. That's it.
Kwa jina naitwa Jennifer Steven Ross, nimetoka katika chuo cha RH Training College kilichopo Mabibo, Dar es Salaam. Ninaomba kuuliza swali. Ni changamoto zipi ambazo ulikutana nazo kufika hapo ulipo na ulizitatua vipi hadi kutimiza malengo yako?
Changamoto nyingi. Yaani changamoto nilizopitia katika maisha mpaka leo niko kwenye Mboni TV show. Mboni ananijua vizuri, rafiki yangu wa miaka mingi. Yaani nikikuhadithia robo ya changamoto nilizopitia mimi unaweza ukazimia. Kabisa, yani ukazimia. Muhimu ni kuziface. Tatizo letu sisi vijana wengi, zikija challenges za maisha unatafuta, yani unakuwa huna majawabu, yani unataka kuzikimbia.
Nakata tamaa.
Jambo likija liface, nenda kapambana nalo, litatue, litaisha tu. Hakuna jambo ambalo haliishi. Kila mwanadamu lazima apitie challenges, ndio ukamilifu wake. Yaani ukamilifu wa mwanadamu ni kupitia hizo changamoto za kimaisha. Changamoto ikija iface, yani hiyo ndio kubwa ambayo mimi ningewasa sana vijana wengi. Usikimbie hata ikiwa na ukubwa gani, nenda kaiface, kapambane nayo. Mungu muombe, atakusaidia, utashinda.
Kwa jina naitwa Bartolomeo James, natoka RH Training College iliyoko Mabibo Luhanga. Swali langu ni hivi, nyinyi kama klabu ya Simba mmejipanga vipi kuibua na kuendeleza vipaji vilivyopo mitaani kwa manufaa ya taifa letu?
Nikikwambia kitu ambacho huwezi kukiamini na watu wengi hawakijui, vilabu vinavyoshiriki ligi kuu vyote 16, kila club ya ligi kuu ina mazao ya Simba. Kila club yani ina wachezaji wa Simba waliopita kwenye mikono ya Simba. Hakuna klabu yote yenye wachezaji katika kila club zaidi ya Simba. Kila club mpaka Kagera, ukenda Ndanda, African Sports, Coast, Maji Maji, Yanga yenyewe, Azam. Simba ndo timu ambayo ina kikosi bora cha vijana kuliko timu yote. Kwa hiyo sisi tunaendeleza hiyo, tuna program nzuri ya kuendeleza vijana, ingawa baadhi yao wanatuangusha kwa sababu ama ya utoto au ukishapata jina. Unajua tatizo ustaa una shida. Ukishakuwa star hivi kuna wakati unajisahau ulipotoka. Kwa hiyo tunayo shida hiyo ya baadhi ya vijana, sio wote, baadhi ya vijana, lakini ndio vijana wetu sasa, na ndio huo ukamilifu wa Utanzania. Yaani Utanzania kuna wakati maana yake ni ushamba. Kuna wakati, narudia, kuna wakati maana Utanzania ni ushamba. Yaani unafanya vitu vya ovyo ovyo tu hivi ndio unakuwa mkamilifu wa Utanzania wako. Kwa hiyo ndio tunapambana, lakini hata hivyo tunayo program nzuri sana ya vijana sana.
Haji, muda wangu hautoshi, natakiwa nikalipe bill. Nadhani nimeshamalizana na wewe. Kama kuna kitu chochote ambacho unataka kuzungumza kwa ajili ya serikali au kama kuna kitu chochote ambacho unataka kuzungumza kwa ajili ya vijana, nadhani nikupe dakika kama moja hivi.
Mimi naomba katika program zako uwe na session moja ya kutoa elimu kuhusu madhara tu ya social media. Yaani lazima utafute, yani hata au yani unajua uwe na permanent agenda ya kila mgeni anayekuja umuulize swali hili la madhara ya social media.
Engo. Sasa we Haji, wewe unazungumzia wakati madhara, mimi mwenyewe ni mhanga wa hilo jambo. Yaani hakuna kitu ambacho kinaniuma. Yaani unakaa wewe sema ndio hivyo au unatukanwa wewe, utasemwa wewe. Yaani unajua mtu hata hakujui, hata kucriticize, hata kutukana.
Ndio maana mimi simo humo.
Alafu hakuna kitu ambacho kinanikera. Yaani unajua sisi, hebu nikuulize, unafikiri wale wanaotukana kwenye Instagram ni wanaume? Wanaotutukana kwenye Instagram ni wanaume?
Sio wanaume, ni wanawake. Kwa nini yani, alafu basi bad enough tutukaneni sisi wenyewe, lakini usimwingize mzazi wa mtu. Yani hakuna kitu kinachoniuma, yani labda mtu anakutukana wewe, anakusema wewe, alafu anakwambia mama yake naye au mama yake, why?
Yaani mimi ndo unajua
Kwa hiyo hiyo ukisema hilo swala la social media, na kipindi ambacho natakiwa kufanya na watu wa TCRA wameniambia wanataka tuje kutuzungumze, tutakuja kuzungumza, lakini najitahidi, huwezi kuamini, kila mgeni anapokuja, yani lazima nichomekee kuhusu social media. Na sasa hivi Facebook hakuna kitu, mambo yote yako Instagram. Nani hayuko Instagram?
Mimi.
Wachache sana. Weka Sampaida huko Instagram wewe.
Ah, sasa mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi afadhali hiyo yote. Siku hizi kila mtu mwanahabari, siku hizi kila mtu mpelelezi. Kila mtu siku hizi anatunga habari na kila mtu mpelelezi. Unaweza ukaamini kwamba juzi nilikuta picha kwenye WhatsApp watu wamepiga selfie na maiti ambayo unajua maiti za Kiislamu ikishamalizwa kabla haijatiwa kwenye jeneza imefungwa kwenye, yani unajua kwenye sanda, maiti ameshavalishwa sanda, watu wanapiga selfie alafu wana smile. Just imagine generation hii
Ah, generation hii sio Hana shughuli ya kufanya.
ya Bongofleva
Hivi kweli uko busy? Yani hebu niambie, tangu asubuhi nahangaika mimi, unaona Sunday umefika wapi? I mean sijui umehaji umefika wapi? Nahangaika kutwa nzima natafuta hela, natafuta nani wa kumrekodi, natafuta show gani nzuri nije nayo. Nitakaa nianze kuangalia.
Yaani haki ya Mungu, haki ya
Kwanza mimi hata muda hata sina. Mimi wakiniambiaga sijui na huko kumechafuka, naambia basi kama kumechafuka chafua nini huko kwenye wenyewe. Mimi
Kwa hiyo Instagram huko hatari huko.
Eh, hatari, mambo yote Instagram. Hey. Mi nafurahi sana, nimefurahi kuwa na wewe hapa, mshikaji wangu, mpenzi wangu, mpenzi wangu, kakaangu, Eh?
Ndiyo, mpenzi.
Mshikadau wangu mwenyewe. Nabidi kijiwe Jumatatu, nabidi tukutane Jumatatu, nabidi tuonane pale.
Ah, karibu, karibu KT.
Eh, takuja KT pale tupate chai zetu.
Karibu.
Nakwambia Shabani vipi? Ni Mwamisi. Jamani, asante sana audience yangu kwa kuwa pamoja nami, lakini kuna watu ambao tulikuwa tunawapenda kwenye tasnia yetu ya Mpira ambao wametangulia mbele ya haki.
Mpira.
Mimi kuna jina bwana huwaga alinitoki, sijui kwa nini, simjui, sijawahi kumuona. Mungu amweke mahali pema peponi, Abasi Gulamali. Unajua why? Pepe Kalle, yaani unajua ile Pepe Kalle ile alikuwa ameimba ye Yanga Afrika, Yanga Afrika, alafu anakwambia sijui nini nini Abasi Gulamali, yaani umeelewa. Kwa hiyo kuna watu ambao walitangulia mbele ya haki. Mimi so far ambaye nimemkumbuka kwa haraka haraka ni marehemu Abasi Gulamali. Labda kama nawe unao wawili watatu.
Ah, wengi. Mpira umepoteza watu wengi sana. Mpira umepoteza, yani mpira, familia mpira imepoteza watu wengi sana. Kikubwa ni kwamba wote watu walikuwa katika fani ya mpira. Mwenyezi Mungu huko alipo awarehemu. Na huyo ulomtaja Gulamali alikuwa ni mfadhili wa Yanga, kiongozi wa Yanga. Alikuwa mtu mjanja mjanja, alikuwa mtu mmoja mjanja mjanja hivi. Mimi nilikuwa namfahamu vizuri kwa sababu yeye alikuwa anakuja sana mitaa ya kwetu kule, mtu mjanja manake, mjanja mjanja, mfanya biashara maarufu. Kwa hiyo ni mtu wa mjini yeye, hakuwa kwa Mungu amrehemu na wengine wote walikuwa
Okay. Na pia basi mimi naipenda Simba na huwezi kuamini, mimi unajua nimeanza kuipenda Simba muda mrefu. Unajua mzee Masimba mwenyewe, yani Simba ukimkuta kule uwanja Taifa anapiga makelele utafikiri yeye ndo mshika kibendera. Kwa hiyo yani kuna watu ambao nilikuwa nawazimia those days. Nakumbuka sijui niko darasa la tano sijui la nne, huniambii kitu kuhusu Mohamed Mwameja alafu Hussein Aman Masha, yani nawapenda watu alafu sijawahi kukutana nao.
Utakutana nao.
Nilikutana na Mwameja. Yes, nilikutana na Mwameja, mlikuwa wanacheza ile Mechi ya wazee.
mechi ya wazee.
Ya, nilikutana na Mwameja kweli siku zile. Kwa hiyo yani nimefurahi.
Ah, sasa unajua Mboni kipindi kile ulikuwa mdogo. Ulikuwa mdogo. Mboni sema Mboni alikuwa mzuri, nyinyi mshamuona eh? Yaani sasa hivi kidogo hivi ndio yuko hii. Sasa fikia hivyo kwa msichana alikuwaje? Hakuwa anakaa mbali na mimi.
Muda wangu hautoshi jamani. Asante sana mdhamini wangu PSPF kwa kunifanya niwe hapa nilindime. Kama bado hujajiunga na PSPF, bado mpango mzima PSPF pamoja nawe. Asante sana Haji kwa kuwa pamoja nami. Asante kwa kunisifia. Kumbe bado bado bado, lakini nadai.
Ah, unadai.
Merci beaucoup. Thank you so much audience.
Napenda kusema asante makeup. Thank you my sis Hadija Rosella kwa ajili ya makeup and sekta muhimu the dress. Asante sana dada yangu Hanis Fashion, wako pale Dar Free Market. Kama unataka kupendeza kama mimi, dress by Hanis Fashion. And the shoe kama kawaida Chocolate Princess Boutique, mwenyewe ndo muhusika mzima wa CO pale. Afu uje kununua viatu, unajua dukani kwangu na viatu pure leather.
Kweli.
Italiana pala Italiano.
Lakini sasa hivi viatu rafiki yangu inabidi uchukue Uturuki. Watu wanavaa viatu miguuni, wanavaa Uturuki siku hizi.
Wewe ndo unajua Uturuki, lakini the pure leather, the best leather, first leather. Italia. Pala Italiano, Italiano, it's everything, it's va bene. Asante sana. Bye bye.
The Mboni Show imedhaminiwa na PSPF.
PSPF pamoja nawe. Mboni Talk Show, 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 Mboni Talk Show.